Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kutia neno kuhusiana na issue ya Zari Boss Lady kuweza kudaiwa kodi na serikali ya South Africa, pesa ambazo ni randi milioni 5 ambayo kwa pesa ya Kitanzania ni milioni kama 700 na something. Naona bwana. Sasa Mange Kimambi ameweza kutia neno kuhusiana na hiyo issue ambayo inamkabili Zari Boss Lady. Siku nyingi bwana Mange Kimambi hajamzungumzia kabisa Zari. Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba shogangu, amemposti hapa Zari na kusema shogangu, nitakucheka kwa yote ila sio kudaiwa kodi na serikali, maana hiyo mi mwenyewe inanitwaga jasho la kwapa. Jamani, ukisikia mtu anadaiwa kodi ya biashara na serikali muonee tu huruma. Haki nilikuwa sijui mpaka nilivyokuwa na app mwaka jana, kidogo nife na pressure pesa niliyolipa kodi kwa serikali, alafu nilichelewa kufile nikapigwa na fine. Mwaka huu we nimewahi kwelikweli, mpaka dakika hii nimesha file, nasubiri tu wanirudie kuniambia kama nilicho file wamekubaliana nacho au wanataka nilipe zaidi. Nyie, akaweka emoji za kulia. Anasema ila shogangu, ulipokosea zaidi ni kuignore hizo barua za mwanzo. Kuna barua za kuignore ila sio barua za kudaiwa kodi. Hao watu wa kodi they never go away, yaani either utawalipa au utaenda jela, ila ignoring will only make things worse. So huyo ni mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi ameweza bwana kutia neno kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Yakasa pia kwamba hapa nimetoka kulipa penalty TRA, nimetoka TRA kulipa penalty zangu hadi roho inaniuma. Zari ndo alifanya Hamisa akamtaka Diamond kwa nguvu zote, pamoja na vituko vya Zari Boss Lady, pamoja na vituko Zari kafundisha hata watu kuzaa na kupenda watoto wao, yaani kuzaa fasheni imekuwa kwa sasa. Anasema kwamba mwacheni Zari bwana. Huyu hapa akaja akasema Hamisa, nasemaje huyo? Anasema kwamba hivyo najua sasa unaweza kuagiza bidhaa yoyote kutoka India. Okay. Huyu akasema pia kwamba mbona Mange Kimambi umeweka hii picha, ungeweka ile ya kitovu kama tundu. Huyu akaja akasema pia kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Zari ni kiboko yao.